Majamaa, mimi ndo ni bulanda, so iko hivi, kuna mjesi fulani anajulikana kama David. So David ni MP wapi huko Ol Kalou. Wewe unasikia mjamaa alikuwa mgonjwa akapelekwa wapi India jo matibabu. Unasikia tunabanja sahi, familia yake imesema amemanyuria, yani amebook dead. Mimi nakwambia ni bulanda. Manzi nafifike mali yenyewe, gava yetu watengeneze hata Kenyatta na wa equipped. Watu wachege kuenda huko India. Sasa ni hasara kwa familia. We imagine hiyo transport kutoka huko mpaka huko. Mimi nakwambia ni bulanda. Gava invest kwa medical nini yetu huku, facilities zetu. Bulanda.
News just in, the MP for Ol Kalou, David Kiaraho, is dead. Now, the Member of Parliament died in India while receiving specialized treatment, and the family is yet to disclose more details surrounding his demise.
Labda, I don't know. Labda familia. Unajua Masi aelewe. Unaona 2024?
Angel of Death anawafuata India.
Mwezi gani?
June 2024.
2024.
Guy.
Ol Kalou Member of Parliament David Njuguna Kiaraho is dead. The lawmaker died on Sunday, March 29th, while receiving specialized treatment in a hospital in India.
Ol Kalou Member of Parliament David Kiaraho has died while receiving treatment in a Nairobi hospital. Reports indicate that the legislator passed away while undergoing medical care, although details surrounding his illness were not immediately disclosed. Kiaraho's death has been confirmed by the National Assembly Speaker Moses Wetangula. David Njuguna Kiaraho is a Kenyan politician who has served as the Member of Parliament for Ol Kalou constituency in Nyandarua County since 2013.
Idadi ya watu wanaokufa inazidi kuongezeka. Mheshimiwa Spika, Mungu ametujalia tumeletwa katika jumba hili, bunge hili, kujadili, kutunga sheria, lakini hatutungi sheria ambazo zitatulinda pia sisi tukitoka, maana hakuna mtu atakayeishi hapa milele. Tukitoka hapa vizazi vyetu hatujui kama vitakuwa vizazi vya ubunge ama vizazi vya kula madawa ya kulevya ama vizazi vya kuiba, hatujui, lakini watakuwa ni miongoni mwa wale ambao watapata matatizo. Mheshimiwa Spika, watu wanakufa. Mheshimiwa Spika, sisi tuna uwezo na Mungu hatusamehi sisi wabunge, kwa sababu tukiwa wagonjwa sisi tuna suluhu. Sisi tunaenda katika mahospitali ya kifahari, tunapanda ndege na kwenda Ulaya kutafuta matibabu, lakini Mungu anaturegesha katika majeneza na masanduku hadi nchini Kenya. Kisha tunaanza kupiga kelele na kusema ya kwamba vipi mbunge fulani aliweza kupelekwa nje aende apate matibabu, amerudi akiwa maiti. Ni aibu. Hatuwezi kutunga sheria, sheria za kuleta hospitali, sheria za kuleta usawa, sheria za kuleta haki.
To some unfortunate news now, Ol Kalou Member of Parliament David Njuguna Kiaraho is dead. National Assembly Speaker Moses Wetangula has confirmed the death of the third-term lawmaker. Kiaraho died early this morning while undergoing treatment at the Nairobi hospital. The legislator was serving his third term as Ol Kalou Member of Parliament, having been first elected to Parliament during the 2013 general election. He was also serving as a member of the Departmental Committee on Transport and Infrastructure, as well as the Procedure and House Rules Committee. Kinangop Member of Parliament Kwenya Thuku, his Nyandarua counterpart Faith Gitau, will lead a 9-member funeral preparation committee. Our condolences to the family.
But some sad news where Ol Kalou Member of Parliament David Kiaraho is dead. According to National Assembly Speaker, the lawmaker who was receiving treatment at the Nairobi hospital passed on a few minutes past 1 a.m. Sunday. The late Kiaraho was serving his third term in Parliament, having been elected first in 2013 before his demise. Speaker of the National Assembly Moses Wetangula has already formed a funeral preparation committee that will be chaired by Kinangop MP Kwenya Thuku and assisted by Nyandarua Woman Representative Faith Gitau. Until his demise, the late Kiaraho served as a member of the Transport and Infrastructure Committee and also the Procedure and House Rules Committee.
Breaking news, we've lost the Member of Parliament for Ol Kalou, David Njuguna. And by the way, we lost him in India while receiving treatment. He has been an MP for 3 consecutive terms. Okay? Amekuwa Member of Parliament since 2013. He was elected again in 2017 and 2022 with the Jubilee Party ticket. May his soul rest in peace and may his family find peace.
And that means there is a possibility, no, not even a possibility, there will be a by-election in Nyandarua County soon. And we can't wait. We can't wait for the by-election. Lakini asafiri salama, tuonane baadaye. And for those who are going to ask if he voted yes to the Finance Bill 2024, yes, he did. Yes, he did. One time. Hakikisha uko kadi.
Mheshimiwa Spika, nadhani utashangaa nikikwambia kwamba taifa hili lina madaktari wa kutibu saratani, yaani oncologist kwa lugha ya Kimombo, ambao wanatibu saratani nchini Kenya, wanaohudumia Wakenya takriban milioni 45 ni madaktari 23 peke yake. Hawa madaktari ni madaktari wa kibinafsi, na maanisha na Mkenya wa kawaida hawezi enda kutibu magonjwa yake ya saratani katika hospitali hiyo. Kenya miaka 155 ya uhuru, leo tunajipiga kifua tukisema tumeendelea, na ilhali tuna madaktari wa upasuaji, yaani neurosurgeon 18 Kenya nzima. Tuna madaktari ambao ni madaktari wa figo, kwa lugha ya Kimombo tunawaita nephrologist, hawa ni 16 pekee. Mheshimiwa Spika, Kenya ya sasa madaktari ambao tunawategemea wanalipwa mishahara ambayo haingii akili. Nitaanza na ile wanaita entry level ya daktari kuingia, na ukiona mshahara wao wakimaliza kama mwaka mmoja hivi, mshahara wao wa kwanza unaanza na shilingi 44,000. Madaktari waliokaa katika taaluma hiyo kwa zaidi ya miaka 10 na 15 wana uzoefu, tajriba, miaka 10 na daktari anakuangalia tu hivi anajua dawa yako ni nini, analipwa kati ya shilingi 100,000 na 14,000. Kenya ya sasa. Ndio unaona tunapata uhaba wa madaktari, wengi wanakimbia wanaenda kufanya kazi nje, wengi wanafungua hospitali zao za kibinafsi ambazo haziwezi kufikiwa. Walio na zaidi ya miaka 15 ni takriban shilingi 200,000. Mheshimiwa Spika, watu wanaumia.
Mwatuthuria tuhiũragie ndina katũhe maendeleo. Na wacheni niwaambie, thirikari ĩno ũguo mũrona twĩ haha ũmũthĩ, barabara ta ĩrĩa mwaigua twagweta nĩ ya bilioni 1 na kĩndũ igũrũ. Ĩyo nĩ thoko ĩno, icio nĩ thitima tũratambia gũkũ. Andũ aitũ, mau nĩ maendeleo kana ti maendeleo? Na sisi tumeamua kitu moja, wakati huu tuache maneno ya siasa baribari na ya upuzi, kwa sababu come 2027 nyinyi ndio wadozi wetu, na tutawekelea yale mambo tumefanya kwa meza, na nyinyi ndio mtamark hiyo mtihani. Getiguo mwamaki kigerio, mkiona wale viongozi mlichagua 2022 kutoka rais mpaka MCA tumefanya kazi, tunasema endelea. Ikiwa hatujafanya kazi, mtaamua vile mtaamua, ama namna gani?
Ol Kalou Member of Parliament David Kiaraho is dead. According to National Assembly Speaker, the lawmaker who was receiving treatment at the Nairobi hospital passed on a few minutes past 1 a.m. Sunday. The late Kiaraho was serving his third term in Parliament, having been elected first in 2013 before his demise. Speaker of the National Assembly Moses Wetangula has already formed a funeral preparation committee that will be chaired by Kinangop MP Kwenya Thuku and assisted by Nyandarua Woman Representative Faith Gitau. Until his demise, the late Kiaraho served as a member of the Transport and Infrastructure Committee and also the Procedure and House Rules Committee.
Tunangoja election tumtoe.
Siaka. Siaka, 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 siaka. Siaka, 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 ni kutoka siaka. Siaka, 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 siaka. Ni kutoka siaka, kila mtu siaka.
Keep jogging, keep jogging. Keep jogging, keep jogging. Yeah, keep jogging, keep jogging. Keep jogging, keep jogging.
Run, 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 I better run, run, run. Run, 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 I better run, run, run.
Omanyala jodala usema wololo yuko barabara nko tarasa asenyonolo staki form ya swara biashara utapigwa nyongolo au niaje savara una swala 'cause man we on the road.
Go, go, go.